Akizungumza katika ufunguzi wa skuli ya msingi Mgonjoni wilaya ya Magharibi B, amesema tabia hiyo hasa ya kuwaacha watoto kuzurura haina nafasi kwa maisha ya sasa. Mheshimiwa Bilali amefahamisha kuwa elimu ndiyo inayomjenga mtoto, hivyo ni lazima kupewa kipaumbele ili kuongeza wasomi watakaoendeleza taifa.
Wazazi, walezi, walimu, wanajamii kwa ujumla, tunataka tushirikiane kwa vizuri zaidi kuhakikisha tunaitia maanani kila kitu kinachotokea katika jamii yetu kuhusu masuala ya elimu. Tuwahimize watoto wetu, wazazi, tuwahimize watoto wetu, tuwe karibu na watoto wetu, tuwaulize wanasoma, wamesoma nini. Wakirudi nyumbani, usimwachie mtoto kukaa tu, lakini muulize umesoma nini leo.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Riziki Pembe amesema kujengwa karibu skuli hiyo itaondoa hofu kwa wazazi wa kijiji hicho, kwani hapo awali watoto wao walikuwa wanafuata elimu mbali.
Mheshimiwa, kuna neema ambayo Mgonjoni inakuja, na neema hii si neema nyingine bali neema ya ajira. Mheshimiwa, kama anavyoiona skuli yetu, kabla kama ambavyo ilielezwa, vijana wote walikuwa wanasoma chini ya mti tutu pamoja na walimu wao. Walimu hawa serikali tayari wawili ajira yao ipo, na inshallah watakuwa ni walimu ambao wameajiriwa ajira ya kudumu.
Ufunguzi wa skuli hiyo ya Mgonjoni ni mfululizo wa shamra shamra za maadhimisho ya miaka 53 matukufu ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo Mheshimiwa Bilali pia amezindua vitabu vya masomo ya Kiingereza kwa masomo ya darasa la kwanza hadi la nne. Nikiripoti mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.